Mtendaya, yaani unajua nina mawazo sana juu ya mjomba wako, jinsi alivyokuja anasikitika, anasononeka, yaani hana raha mpaka nimemwonea huruma. Lakini yote kwa sababu ya Mayasa. Mayasa kama angemkubali haya yote mdogo wangu yasingemkuta. Amekuwa mtu wa mawazo, hana raha na chochote, sio wa kula, sio wa kulala, sio wa kufanya kitu chochote, mpaka anahuzunisha. Hadi mimi nimekosa raha kwa sababu yake. Nakosa amani kwa sababu yake. Kila nikimwangalia mdogo wangu naona kama anateketea kwa sababu ya kukataliwa na Mayasa. Mayasa ndo sababu. Zendaya, naomba msaada wako kama unaweza kutusaidia.
Mama, jukumu langu ni kulinda familia na mali. Hilo lipo nje ya jukumu langu.
Sasa kumbe tutafanyaje? Hata sijui tufanye nini. Naona hili swala kama linatuchanganya akili. Yaani bado linatuchanganya kwa sababu yule majibu alotoa hatukuyategemea. Si tulitegemea atakubali, lakini kumbe akakataa. Haya Zendaya, mimi nimekuelewa. Najua hakuna cha kufanya. Itabidi tu tusubiri hatima ya Mungu.
Alipangalo Mungu haliwezi kupanguliwa.
Da.
Kama imepangwa hiyo itakuwa.
Ni kweli mwanangu unachokisema. Nakuelewa. Najua unatamani kutusaidia, lakini ndo haiwezekani. Mimi nimekuelewa.
Sawa.
Mayasa, jambo la Fatuma lile limeshaisha. Jana jioni nimetoka kwa mchana, yaani nimemsema kwelikweli, kwa sababu alikuwa na nia mbaya na sisi. Unajua, labda ngoja nikwambie kitu fulani hivi ambacho huenda sikuwahi kukwambia. Yule Fatuma unavyomuona pale ni mtu ambaye siku nyingi sana huwa ananipenda sana, yaani huwa ananifuatilia sana. Kwa hiyo huwa anatumia kila aina ya mbinu ili mimi niwe na yeye, na kwa bahati mbaya kwake ni kwamba katika maisha yangu mimi nina wewe. Hivyo mara zote ambazo amejitahidi kuwa na mimi nimemkataa kwa sababu yako wewe. Unajua nakupenda sana Mayasa, yaani nakupenda kweli kweli. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu yani. Kwa hiyo wakati mwingine kama itatokea atakusumbua, wewe achana naye. Tambua tu ni wivu tu ambao yuko nao. Lakini mimi ukweli ni kwamba sina mahusiano naye na wala simuhitaji kabisa katika maisha yangu ya mapenzi.
Sawa, nimekuelewa Isma. Kwa maana mimi nilikata tamaa na matumaini kabisa kwako. Je, utaleta lini barua nyumbani ili tuwafunge midomo wenye visokolo kwinyo?
Kuhusu barua nilipanga kati ya Jumamosi au Jumapili. Kwa hiyo inawezekana ikawa Jumamosi mapema tu au Jumapili mapema tu. Ondoa shaka kuhusu hilo. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakisubiria. Kwa hiyo usije ukanifelisha, ukanirudisha kwenye maumivu yangu ya zamani. Nakutegemea wewe.
Yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda.
Unanipenda? Unanihitaji? Sasa nataka nikupe kazi.
Kazi gani mpenzi wangu? Nipo tayari kufanya kazi yoyote kwa ajili yako, kwa sababu mimi nakupenda sana.
Nataka ukaharibu mahusiano ya Mayasa na Isma. Na ukifanikiwa hilo, nakupa unachokitaka.
Sawa. Hilo limeisha. Hawawezi kutusumbua sisi, kutuharibia mahusiano yetu. Hilo limeisha.
Kaka, leo nina furaha sana kakaangu. Yaani furaha iliyopitiliza. Isma ameniambia Jumamosi anakuja kutoa barua. Hiyo ndo furaha yangu kaka nilikopo naye kwa leo.
Kwanza nimefurahi sana kusikia hivyo. Hapa kilichobaki inabidi tuandae maandalizi kwa ajili ya barua. Ila kingine nimefurahi sana kukuona leo ukiwa mtu na tabasamu na ukiwa mtu mwenye furaha. Kwa sababu katika maisha yangu sipendi kabisa kuona dadangu ukiwa mtu mwenye huzuni. Kwa sababu wewe ndo dadangu wa pekee sana na umezaliwa peke yako mtoto wa kike. Kingine ninachokuahidi, nikiwa kama kaka yako au nikiwa kama baba yako, hii ndoa yako nitaisimamia na hakuna mtu wote anaweza kuweka mkono wake. Si umeelewa kwa hilo?
Sawa kaka. Alafu kaka nimefurahi sana kwa kunisupport. Yaani nimefurahi sana. Alafu kaka, mimi nataka maandalizi yaanze leo leo. Sitaki yaanze kesho. Naona kama yatachelewa sana. Kwa sababu leo Alhamisi mpaka Jumamosi sio mbali kaka. Yaanze tu maandalizi jamani.
Wewe unanijua vizuri Makoba. Sije kufirigi kabisa katika hiyo michongo. Nachokuahidi ni kitu kimoja. Kuanzia sasa ninavyokuambia, kila kitu naenda kuweka sawa. Nataka majirani wote wajue wewe ni viloo hivi wale wote. Nataka roho zao zinyooke. Si umeelewa vizuri? Basi sawa. Kilichobaki wewe ujiandae sasa. Maana mimi kila kitu naenda kuweka sawa.
Sawa kaka, usije kaniangusha tu.
Sawa.
Ningependa kukuambia kwamba kati ya Jumamosi au Jumapili hivi tunaweza kwenda kutoa posa kwa kina Mayasa. Nishatafuta washenga, kila kitu kipo sawa. Sasa sijui wewe kama mama ulikuwa unasemaje labda kuhusu hilo.
Unasemaje wewe? Kumbe uko serious na jambo hili eh? Yaani kukukataza kote kule uelewi? Kama mimi ni mama yako, sihitaji hiyo barua iende huko kwa huyo mwanamke wako. Mimi nataka umuoe binamu yako Fatuma. Huyo mwanamke wako sitaki kabisa hata kumuona, na hapa nyumbani kwangu asikanyage.
Wewe mama umezoea kusema kila siku. Lakini mimi msimamo wangu uko pale pale kwamba naenda kumuoa Mayasa. Kwa hiyo Jumamosi au Jumapili naenda kutoa barua. Yaani hiko ndicho kilichobaki. Sasa nimekushirikisha kwa sababu nisingeweza kufanya hili jambo mimi mwenyewe bila ya kukuambia wewe mamangu. Kwa hiyo wewe mawazo yako ndo kama yapo hivyo, basi mamangu mimi nadhani utanipa radhi, lakini naenda kutoa barua kwa kina Mayasa. Utake usitake, Jumamosi au Jumapili jambo linaenda kukamilika. Sina mengi sana mamangu, ni hayo tu.
Nakwambiaje? Kama mimi ni mama yako, mama Panga Panga, nimetoka Mbeya, Mayasa umuoi, utamuoa Fatuma. Na hapa nyumbani kwangu mleti. Mjinga wewe.
Mama, kuna taarifa nzuri zimenifikia hivi punde. Isma kati ya Jumamosi au Jumapili anakuja kuleta barua. Kwa hiyo ukiwa kama mama, Unatakiwa ujiandae kwa ajili ya maandalizi ya kupokea wageni. Sio, umeelewa mama? Ndio maana nimekuletea taarifa mapema ili uweze kujiandaa kwa ajili ya kupokea barua ya mtoto wako Mayasa.
Mimi sipo tayari kama mzazi Isma kumuoa mwanangu tena. Msinichanganye, sihitaji kama mimi Biti Belege, si unanijua? Sipo tayari tena, sitaki.
Sikiza nikwambie mama, kama wewe hutaki, sisi tuko tayari. Na kwa nini upinge? Kwa nini hili swala la ndoa la Mayasa pamoja na Isma, kwa nini unapinga sana? Kwa nini mama ni mchawi? Na unang'ang'ania mama, mama ni kama nani? Kila siku tunagombana kitu kimoja tu, mama mama nani? Sasa sikiza nikwambie mama, usitaki kuamsha mizimu yangu. Si umeelewa mama? Na kuona upande wangu wa pili. Utake usitake, Isma lazima atamuoa Mayasa, na uwe tayari na ujiandae kwa ajili ya kupokea nini? Barua. Sasa pinga uone mama. Kitu nitakuja kufanya mama, utasahau katika maisha yako. Sitojali kama wewe mama yangu, ila kwa hili mama utoweza kupinga. Litaenda vile vile jinsi lilivyopangwa mpaka Mayasa olewe. Wewe unapinga kama nani? Mama gani mshenzi wewe? Unapinga ndoa ya mwanako? Wewe unapenda mayali kweli kwa mwanako au kuna kitu unakitaka wewe? Kama ubaya ni ubaya tu, kama ubaya ubaya tu. Kila siku naongea kitu, nimechoka mimi.
Kwani unang'ang'ania mwanao yule? Umemzaa wewe. Hivyo wewe mtoto wewe mshenzi usikii. Mimi sihitaji mwanangu wa wewe mshenzi wewe. Sasa wewe kikao hapa kila siku unakuja hii nyumba ndio unapata hapa hapa kukaa. Sasa mimi navunja, hamna kuja kukaa hapa wala hamna kuja kufanya kikao mshenzi wewe. Yaani wewe sitaki mwanangu kuolewa na Isma, sihitaji. Wewe usikii. Sasa rudi leo mimi hapa uone. Mshenzi mimi sitaki kabisa na hii nyumba wewe ndo.
Mayasa, nimekuja kukuambia ukweli. Na ukweli huu ni kuhusiana na Isma. Usije ukaingia kwenye tanuru la moto na ukateketea. Isma sio mwanaume wa kukuoa wewe. Isma hakupendi. Isma anakuchezea. Isma katoka mjini kaja hapa kijijini kwa ishu zake binafsi. Isma na mwanamke mjini, na yule mwanamke pia ni mjamzito. Wewe unakubali kupoteza muda wako? Kwa hiyo Isma huyo akimaliza ishu zake hapa ataondoka, atarudi mjini. Anakuchezea tu na atakuacha. Kwani ukubali kupoteza muda wako? Upo kuzaririka kwa sababu ya Isma? Mayasa, mimi mwenyewe nimekuonea huruma sana. Ndo nikachukua maamuzi kwa ajili ya kuja kuambia ukweli. Kwa hiyo tumia akili. Kashatoa kila kitu yule. Kilichobaki ni kumuoa yule mwanamke. Pia yule mwanamke ana kiumbe chake. Mwanamke yule ni mjamzito. Shauri yako Mayasa. Usipokuwa makini utajutia.
Hapa nimevurugwa shoga yangu. Isma kashatafuta washenga, anakuja kuleta barua nyumbani kwako Jumamosi au Jumapili.
Sawa. Na melo nalijua sana muda mrefu na nililipinga, lakini sijasikilizwa. Kama ni hilo shakuelewa. Kwa hiyo sasa tutafanyaje?
Sasa inabidi mimi na wewe tushirikiane, tuizuie hiyo barua isifike.
Sawa, hamna shida.
Isma, nimechoka. Kila siku matukio, sina hata raha. Mpaka najuta sometime, kwa nini nimekuwa na wewe? Kwa nini nimekukubali kuishi na wewe? Kwa nini nimekubali kuwa mpenzi wangu wewe? Unaniumiza sana.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kwani kuna nini kimetokea?
Kuna mtu kanambia huko mjini umeacha mwanamke tena mjamzito, na umenitolea kila kitu, bado kumuoa tu. Alafu unanipenda mimi aliyakuwa huna kitu chochote, yani huna maendeleo yote na mimi unayeyataka, isipokuwa unanipotezea tu muda wangu. Kwani mwanaume gani wewe usijue thamani ya mwanamke? Nimeachana na mwanaume mwingine kwa ajili yako ili tutimize ahadi zetu. Kumbe unanizunguka. Na uliniambia kwamba mjini hujaacha mwanamke na hauna mwanamke.
Maya, unaweza ukaniambia ni nani ambaye amekwambia hayo maneno?
Ameniambia Boka. Uliniahidi kwamba hutaweza kunitoa machozi, lakini wote ulikuwa ni uongo tu wa kwako. Unanifanya nijute kuwa na wewe katika maisha yangu.
Mayasa, nimeshajua kila kitu. Huu ni mpango wa Fatuma. Huyu ni Fatuma kwa sababu nilimuona na Boka leo. Kwa hiyo huyu ni Fatuma. Fresh.
Ah!